Sina shida. Kama nilikutusi, me I'm gonna apologize, but I'll tell you a mistakes. Mistakes zako ni over 100. Do you believe that?
Ni kwa sababu sichokagi sasa.
Ni mara ngapi GK tumekuwa friends hadi na kutrust na kila kitu. I even give you some messages but baadaye nazipata TikTok. Do you think I can trust you again?
Kuna zi, ni kwa sababu pia hiyo kitu haukujua ni kiasi gani iliniuma yani. Hana
But mimi hata kama nilisema, tuseme yes, nilisema, I said what I said, maybe it was out of anger ama kukasirika. Cause Bosskhan, tuongee tu kweli. Kuna siku mwai kosa kunichamba?
Sio kitu mpaka yaishe. Sasa wewe unaelewa, sitaki kukuambia kitu
Ni sawa, okay. Si captain ndo alianza na mimi nikaongea. Okay,
Usiwahi sasa usiwahi ngoja Hana, mimi nakuelewa.
from the bottom of my heart, no, from the bottom of my heart, no, I want to ask for forgiveness.
Sikiliza nikwambie Hana, mimi nishakusamee mbona.
From,
Tumeamaliza leo na watu na sija kutukana leo kama walivyokuja kukwambia hapa. Mimi nimeongea, kuna nyimbo nimeiweka tu hapa na ina trend na karibia sio 1 million. Nikaja nikasikia umeisikiliza ukasema huyu jamaa siaende studio tu, mbona nitukana? Unaelewa? Mimi nikajisikia uchungu, nikasema ana kweli sio vizuri.
Mhm.
Wewe ni mtoto wa kike na mwanamke anatakiwa kubembelezwa siku zote yani.
From the bottom of my heart, I ask for an apology.
Mimi nimekusamea na.
Na hata sijai hata kutusi tena. Kuna siku ingine nimewahi kutusi. From the bottom of my heart, mi sina shida na wewe and I'm gonna unblock you. Mi sina shida na wewe. But ukinichamba tena, I will never even respond. Nitakuwa tu niko sawa.
Mi huwa sichokozani ana. Mbona before haijawahi kutokea, imetokea tu juzi yani.
It's okay. My apologies. Please forgive me.
Unajua kama haya mambo nilitakiwa nikupigie jana. Unaelewa, sitaki kuzungumza yani, unaelewa? Jana tulitakiwa ndo tuongee yani.
Haukunipigia, nilipigiwa na beshte yako
Eh. So
na unajua ni nani. Siwezi shinda nikisema
siwezi kutaja, so ndo hivyo yani. Kwa hiyo ana mimi na wewe ameshaisha. Peace, peace, peace. Na mimi nimeondoa kinyongo kwenye roho yangu yani. Sababu nakumbuka mimi nilikuwa tukishauriana hivi na hivi. So ghafla nikaona hiyo mambo but yameshaisha yani tu focus.
hata ni unblock. Ujue mimi hata sina shida na wewe.
Sasa mbona eka umwambi
Ujibizana vipi wakati sina ujibizane kivipi wakati hujanitumia evidence yoyote mpaka sasa ya kumhusu ndugu yako? Utajibizana maneno ambayo wewe, msinipime bangi, mi sio malimbuzi. So jicho la kumania linanionyesha kwamba hizi zote ni ukweli, walitoa pesa kwa Rish Kamunge, aliwaibia pesa, yes. Na ile kesi ile nini OB ambayo alinitumia mimi, naye ni nani, nikachukua nikamtumia askari Kenya. Hivi kweli hata kama serikali ya Ruto ni wezi, ni matapeli sometimes, kesi ya kijana kuingiliwa, kubakwa sio mchezo. Mbali na kuibiwa pesa, ni kweli pesa alituma kwa Rish Kamunge. Rish Kamunge alimuibia huyo jamaa 230K Kenya shillings. Na hii kesi si ya brother yake, kesi ni ya kwake yeye. Matukio yote ambayo anazungumzia hapo haya kumfuata brother yake, alimkuta yeye. Nisikilize kwa umakini. Ya, yote alizungumza akisema ni ndugu yake trauma, na hiyo trauma ni ya kwake yeye, sio ndugu, ni yeye muhusika. So sometimes majirani, mtu akileta habari yake hapa, please, nikikwambia punguza sympathy, tufuatilie kitu, wacha, oh, pini namba, fanya hivi, please, I beg, I beg, I beg, I beg, I beg. Mimi kuna namna nikimwangalia tu mtu kwa jicho lingine naona vitu vingine, nikiangalia tena naona vitu vingine. Nikikwambia wacha, nitakublock. Wacha hiyo kitu majirani. Mimi sina chuki na mtu, lakini punguzeni kuonea watu sympathy hapa. Watu wanajua namna wanavyofanya yani. Target yake ilikuwa ni nini? Target yake ni hivi.
Hakujua tutafikia hapa pote hapa. Alijua tu chai itakuja, chai mwagwe, sitofuatilia kitu na auka, mwisho wa siku tuanze vita kwa nani? Kwa nani? Kwa Rish Kamunge, tuendelee kumpiga vita na tutaendelea. Rish Kamunge, tuko na wewe, hatujakuacha. Bado tuko na wewe. Baada ya hapo sasa inakuja mchango ya kuchangishia wazee. Imagine mimi nilifuatwa mpaka na watu majirani, wallahi wa billahi, wakanambia tuko tayari kununua hiyo land wapewe wazazi. Nikaambia tulieni kwanza, tulieni, tupunguzeni sympathy, tufuatilie kitu, tujue ukweli wa mambo yote. Kama mtanunua mtanunua, but tujue ukweli. Sitaki pesa ya mtu ipotee, mwisho wa siku lawama zije kuja kwangu, imekuwa ni platform yangu. No. So kumbe hayo mambo yote alifanyiwa yeye, na 2 weeks ago alikuwa kwenye drama za mapenzi ya chuku chuku chuku. Unastahili kutaja hayo mambo, unaelewa ya hivyo. 2 weeks ago huyu Jose Joy, Joseph J alikuwa kwenye drama ya mapenzi ya nani hivyo ya forex huko. So hii chai kuletwa ilikuja ndio, tukaisikiliza ndio, tukajisikia uchungu ndio, but pia sisi sio wajinga, tukaifuatilia chini ya maji tujue ukweli wa mambo yote. Tukapata habari kwa sababu hakuprovide evidence za kutosha. Tunamwambia mimi na Uka, tunamwambia tunataka kuona evidence kwa macho yetu, hatuzipeleki kwa media, hatuzipeleki kwa internet, ni sisi tujiridhishe. Hata mimi nikiingilia hii kesi na majirani, tuingie na miguu yote tukijua kabisa uhakika ninao. Sasa niingilie kesi na sina uhakika, una wazimu. So Nirish Kamunge ni mwizi na Ujoy si J pia yeye ni mwizi. Sympathetica anataka kutuingiza kwenye masuala ya michango, mwisho wa siku na kujirudisha kwenye mtandao baada ya kuharibika, baada ya wiki 2 zilizopita kujaribia jina huko alipokuwa na hayo mapenzi ya watu wengine.
Ni mtu. Hata mimi nasemanga if you are friends, just give me a call, tell me hana hapo ulikosea. Me have friends. Mi hata mwitie kitengeneza vile nampiginga namwambia mwitishi wali. Do you want to start this again? Anatoa. Even I find hata ni mafriends wangu wangapi wametumia like audio yenye nimetusiwa and then I call them.
Ananitusi wapi?
Then if you make it a habit then I'm gonna block you. Mi napigianga mtu.
Ananitusi wapi? Haki binadamu. Moderator, tafuta comment zote.
Mi BK sijai hata mtusi. Na kama nimewahi mtusi atoe recording.
Huyu hapa.
Ni ya juzi tu na nilikuwa nimekasirika. Ya nilisema akiamka anaoneshango Hannah Benta. Atoe recording nyingine isipokuwa hiyo ya juzi. Like 2 days ago nikimtusi. Me I don't do that. Unless umenifika hapa.
Alicomment.
Sinaona wanasema pia sahii ananicharaza, alafu mnataka niende nikafanye nini? Mwambieni mimi sina shida na yeye. Kama ako na shida na mimi it's okay.
Ah, namcharaza tena.
Mimi sina shida na yeye.
Ngoja niingie na ngoja ni fly kwake hapa kumanina. Akaunti gani iko hapo? Binadamu nyinyi. Comment section nyinyi. Ona huko anakuchamba huko tena anachamba. Ngoja anaitwa nani? Ngoja ni ana huyu hapa.
He wants to make peace, but he can call me. Si lazima tufanye live. Mi si mtusi. He can call me. Hapana, mimi.
Nimetuma request hapo.
Mimi sijai ana kila siku. Kana kiamka yuanichamba. Jioni yuanitusi. Mchana yuanitusi.
Hapo mi.
Nadhania it's easy for me.
Nipandishe.
Ako na namba yangu atanipigia.
Habari yako ana?
Nzuri.
Kosa lako ni hili hapa.
Wewe ulikuwa kwa live ya Samiri. Samiri akiwa anapigana vita, wewe ukiwa comment section ukaandika mbona eti mimi nimetoa kafara mke wangu na mtoto, mikono yangu imejaa damu. I swear to God, kama ninaongopa ni katika miguu. Yes. Na hiyo kitu iliniuma.
Kama nilisema kwa comment section, who started that thing? Mimi hata sina shida, I can apologize kama nilisema because I don't, hata si kusema mikono ya damu. Kama nilicomment, maybe it was out of pain. Okay, who started the story? Mimi ndo nilianza story ama ni captain?
Sa wewe ndo Hana, tuseme tu ukweli. You remember mimi na wewe tulipotoka tulikuwa tunaongea vitu vingi, tunashauriana vitu vingi vya akili. Wewe ndo uliingia, nafikiri labda ni mapenzi
Pia umenitukana, roho ikaniuma. Sema sasa how? Kivipi yani?
Mi hata sina shida. Kama nilikutusi, mi I'm gonna apologize, but I'll tell you your mistakes. Mistakes zako ni over 100. Do you believe that?
And ni kwa sababu sichokagi sasa.
Ni mara ngapi Hussein tumekuwa friends hadi na kutrust na kila kitu. I even give you some messages but baadaye nazipata TikTok. Do you think I can trust you again?
Ni kwa sababu pia hiyo kitu haukujua ni kiasi gani iliniuma yani. Hana
But mimi hata kama nilisema, tuseme yes, nilisema, I said what I said, maybe it was out of anger ama kukasirika. Cause Bosskhan, tuongee tu kweli. Kuna siku mwai kosa kunichamba?
Sio kitu mpaka yaishe. Sasa wewe unaelewa, sitaki kukuambia kitu
Ni sawa, okay. Si captain ndo alianza na mimi nikaongea.
But usiwahi sasa usiwahi ngoja Hana, mimi nakuelewa.
Okay, from the bottom of my heart. No, from the bottom of my heart.
Sikiliza nikwambie Hana.
No, I want to ask for forgiveness.
Mimi nishakusamee mbona. Tumeamaliza leo na watu na sija kutukana leo kama walivyokuja kukwambia hapa. Mimi nimeongea, kuna nyimbo nimeiweka tu hapa na ina trend na karibia sio 1 million. Nikaja nikasikia umeisikiliza ukasema huyu jamaa siaende studio tu, mbona nitukana? Unaelewa? Mimi nikajisikia uchungu nikasema Hana kweli sio vizuri. We ni mtoto wa kike na mwanamke anatakiwa kubembelezwa siku zote. We ni mtoto wa kike na mwanamke anatakiwa kubembelezwa siku zote yani.
From the bottom of my heart I ask for an apology.
Mimi nimekusamea na.
Na hata sijai hata kutusi tena. Kuna siku ingine nimewahi kutusi. From the bottom of my heart, mi sina shida na wewe and I'm gonna unblock you. Mi sina shida na wewe. But ukinichamba tena, I will never even respond. Nitakuwa tu niko sawa.
Mi huwa sichokozani Hana. Mbona before haijawahi kutokea, imetokea tu juzi yani.
It's okay. My apologies. Please forgive me.
Unajua kama haya mambo nilitaka nikupigie jana. Unaelewa sitaki kuzungumza yani, unaelewa? Jana tulitakiwa ndo tuongee yani.
Haukunipigia, nilipigiwa na beshte yako.
Eh. So
Na unajua ni nani. Siwezi shinda nikisema.
siwezi kutaja, so ndo hivyo yani. Kwa hiyo Hana, mimi na wewe ameshaisha. Peace, peace, peace. Na mimi nimeondoa kinyongo kwenye roho yangu yani. Sababu nakumbuka mimi nilikuwa tukishauriana hivi na hivi. So ghafla nikaona hiyo mambo but yameshaisha yani, tu focus.
Hata ni unblock. Ujue mimi hata sina shida na wewe.